Harĩa kĩanda hatirĩ parking.
Twahĩtũka o haha.
Nĩgetha rĩrĩ.
Uko sawa? Eh.
Ũyũ nĩ nyambu.
Nĩ nyambu.
Ai.
Naigua rwĩmbo ũrĩa rũrĩtwo.
Ũmũthĩ ndũrĩrara harĩa ũrĩ.
Ndaigĩrĩire kĩndũ mũgongo we.
Kuma rĩrĩa arĩkirie cukuru ndwacokire gũkua.
Aca.
Yũkage kaingĩ ũkemenye.
Ngakua.
Nĩũkũmenya mũiru arĩ thogora.
Ora yoni. Ah, Mr. Douglas. Eni. Kuroka
Tũhingũrĩre kĩrĩa.
Ici sabi.
Huko mbele kabisa.
Wakiwa wamebeba masanduku pale wakielekea. Tunamshukuru Mungu sana. Wow, wow, wow. Asante sana. Haya, haya, haya basi. Basi tukiwa tumesimama tu hivyo, wageni wasiende, tukiwa tu tumebaki pale. Asante, asante. Okay, okay. Nĩ wega tũkũrũgama oro ũguo, tũkũrũgama oro ũguo, na nĩgetha tucoke tuwaelekeze mahali ambapo mtaweza kupanga laini ili tukaweze kuwa na ile hali ya kula chakula zetu tukioga mikono. Na kabla ya hayo yote, tungetaka kuchukua hii fursa kushukuru wageni wote ambao wamefika upande huu wa Ndiaini. Hapa ni Ndiaini, tunashukuru sana Mungu wetu sababu ya vile Mungu wetu amewaleta, amewazuia kwa mabaya. Tunamshukuru Mungu wetu tena zaidi. Na tena tunaona vile mko wazuri, mko warembo, mko simati, na hiyo yote ni Mungu. Haleluya. Kwa hiyo wakati huu ningetaka kuchukua hii fursa tukaweze kuomba, na tukiomba basi tutaweza kupitia kwenye hii laini ili wageni wetu waanzie wakioga mikono, wakipewa chakula na hayo mengine yote, na tunamshukuru Mungu wetu sana. Basi na tuombe ili tukaweze kumpea mwelekezo na Mungu wetu ataweza kuwabariki sana. Na tufunge macho yetu. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunaliinua jina lako haswa kwa sababu ya wakati huu ambao Mungu wetu umeifanya. Asante kwa sababu ya siku hii njema ambao Mungu wetu umeifanya. Tunakushukuru sana tena zaidi kwa sababu ya wageni wetu ambao wametoka mbali, na wakati huu Mfalme mwema umewaleta mahali hapa. Jina lako Yehova likaweze kutukuzwa na kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya kutuzuia kwa mabaya barabarani umetuleta, jina lako likaweze kutukuzwa. Basi wakati huu Bwana tukiendelea, tunaomba ukaweze kutuongoza. Tunaomba mwelekeo wako ukaweze, Roho wako Mtakatifu akaweze kutuongoza kwa kila hali, na jina lako litaweza kutukuzwa katika jina la Yesu Kristo. Wakati huu tunapoenda kula chakula ambacho kimeandaliwa, Mungu wetu tunaomba ukaweze kukibariki katika jina la Yesu Kristo. Tukiomba hata kwa wale ambao hawana kitu chakula, Jehova Mungu wetu ukaweze kuwapea, na jina lako Yehova litaweza kuinuliwa zaidi, na ni katika jina la Yesu Kristo ndiposa tumeomba hata pia tumeamini, na tuseme amen. Mungu wetu aweze kuwabariki. Basi tutaweza kuenda kwa hii laini. Mnaona wapishi wetu wako ule upande, tukioga mikono na haya mambo mengine. Basi nimpee Reverend ili akaweze kutuelekeza hapo pengine. Mungu awabariki.
Karibuni wageni, na kwa hivyo ni tungetaka wachungaji kwanza wapange laini, wawaongoze. Wachungaji, kila mchungaji apange yao. Wachungaji. Wachungaji, karibuni. Tusije tukashangamana wachungaji. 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 Sasa mfungulie wale wengine njia. Wachungaji.
Yes.
Wachungaji, sitakoma kuwaita. Fanyeni foleni hapa. Wachungaji, kila mchungaji ange kwanza. Kuna hapa heshima yenu ya kwanza.
Yes, asante sana sababu tunaona
Wachungaji, wachungaji, karibuni sana. Mfungulie wengine njia.
Nĩmũkwenda gũteithia angĩ marĩ.
Wachungaji, karibuni sana hapa, mpange laini hapa.
Bishop Getonga na wengine, wow. Na madhakarete. Na kama kuna mchungaji ambaye pengine ameketi hapa chini, sisi wote tunapatana pale kwa ile nyumba kwa dakika isiyo mingi. Wengine nawaona kina mama wetu, baba wetu.